Leo tunashukuru kwamba TMDA na vyuo vyetu vya mafunzo pamoja na taasisi zetu za tafiti Tanzania Bara na Tanzania Visiwani vimeweza kuunganisha nguvu zao kwa pamoja chini ya project ambayo inaitwa ASCEND, ambayo sasa hii project ambayo imekuwa supported na wenzetu wa European and the Developing Countries Clinical Trial Partnership kuweza kuipa uwezo TMDA ifanye jukumu lake la usimamizi na udhibiti wa hizi clinical trials vizuri, lakini pia kuziwezesha hizi taasisi zetu kwa maana ya mafunzo, kwa maana ya kutoa hata mentorship kwa vijana wetu ili waweze kuwa na uwezo mzuri wa kufanya hizi clinical trial. Sisi kama serikali tunawapa support na huu mradi tunaunga mkono na tunatumaini utatuletea faida kubwa kwa ajili ya Watanzania wetu.
Mradi unaitwa kitaalamu ASCEND, mradi ambao unalenga kuboresha mifumo yetu ya udhibiti wa majaribio ya dawa na research mbalimbali au tafiti mbalimbali tunazozifanya Tanzania, na unahusisha taasisi saba kama ambavyo tumejitambulisha hapa. Pamoja na TMDA tuna wenzetu wa NIMR, tuna wenzetu wa Muhimbili, tuna wenzetu wa Kilimanjaro, hospitali ya Kilimanjaro na Research Institute iliyoko pale, pamoja na taasisi kama hizo zilizoko Zanzibar, yaani Mamlaka ya Udhibiti wa Dawa na Chakula ya Zanzibar na wenzetu wanaosimamia masuala ya tafiti kule Zanzibar au ZARI. Mradi huu pia unahusisha taasisi ambazo ziko nje ya Tanzania au university inaitwa University of St Andrews iko kule Scotland, nao ni sehemu ya mradi huu. Na kikubwa tutakachokifanya ni kuweza kuimarisha mifumo yetu ya udhibiti wa majaribio ya dawa, mifumo ya utafiti, namna ya kusoma na kupitisha maombi mbalimbali ya udhibiti wa majaribio ya dawa kabla ya kufanyika nchini, kuweka mifumo vizuri.